Maamuzi ya dabi ya Kariakoo kati ya watani hawa wawili, kati ya Simba Mnyama pamoja na Young Africans, matokeo majibu yametoka kutoka kule kasi. Umeyapokeje haya majibu ya kusema kwamba wao kama wao hawaoni kama kuna tatizo na wamerudisha mpira kwa kipa, yani wamerudisha kwa TFF aweze kuimaliza hii kesi kati ya Young Africans pamoja na Simba kwenye ule mgomo wa dabi?
Moja ya kitu kinachonichanganya, Young Africans wameshtaki bodi ya ligi kwa kuahirisha mchezo, si ndio? Bila sheria, bila kanuni yoyote ambayo inaonyesha kwamba kwa nini waliahirisha mchezo. Ni kweli wamekosea Young Africans pia kwenda moja kwa moja kasi. Hawakutakiwa kwenda kasi moja kwa moja, itakiwa waanze chini, japo watu ambao inatakiwa waanze nao ndio watu ambao wanawasuspect kwamba kuna vitu vibaya vinaendelea. Ili swala ni gumu sana, ila tu kwa kunusuru mpira wetu, mimi nadhani wamalize ili tatizo, mechi kama kuchezwa ichezwe.
Wanamalizaje sasa?
Ndio hiyo kwamba mkubwa, yes, Young Africans wanasema wacheze, wana sheria, wana kila kitu, japo kuna sheria pia za kimpira hazikukamilika, kwa sababu wanasema ukitaka kudai haki yako moja kwenda uwanjani, basi awepo kamisa wa mchezo, refari, orodha ya watu chungu mzima hawakuwepo baadhi yao, si ndio?
Maana hapa shida ipo kwa Young Africans.
Kwenye kipengele tu labda mlikuwepo waandishi wa habari, si ndio?
Yeah.
Lakini watu wanaohusika wenye mamlaka ya soka hawakuwepo, sawa. Na ukisoma barua ya TFF iliahirisha mchezo masaa kama matatu manne kabla hapo kusitisha ule mchezo. Barua yao imeenda kasi kwamba imeonekana ilisitisha mchezo kwa kafu nani TFF wanajitetea kupitia ile barua yao, japo ina mapungufu, lakini kwa sababu ilishaenda imeonekana ya kwao ndio ipo sahihi kuliko nini ya Young Africans. Mimi nadhani Yanga wakubali kushindwa, wana haki lakini wakubali kushindwa na yani hata ukisema upinge vipi, hata ukisema upinge vipi,
Kwa hiyo mechi ichezwe. Mechi ichezwe. Sasa kwa mfano ikitokea Young Africans kwa sababu ya viapo walivyokula kama wao Young Africans, nafikiri umeona viapo ambavyo walikuwa wamevila mikoa yote ya Tanzania, wazee wa Young Africans walishirikiana na kutoa hamasa kubwa kuhamasishana kwamba hapa hakuna kufanyaje, hakuna kucheza, na waliprinti mpaka matisheti, waliingia gharama, waliingia fedha zao kwamba hatuchezi, na kama hawachezi, je, wakisema kwamba sisi bado hatuendelee kucheza, tafsiri yake kwamba siku ikipangwa sasa tarehe na TFF kwamba na bodi ya ligi kwamba tarehe fulani fulani fulani, na Young Africans wakaendelea kukomaa, unafikiri nini ambacho kinatokea kwao?
yeah. Moja ya kiongozi makini sana ni Engineer Hersi Said. Moja ya viongozi makini na wanaotumia akili nyingi zaidi ni Engineer Hersi Said. Ndio maana kwenye sakata lote unalokuta linaendelea haujawahi kumsikia ametoa neno lolote ambalo linaashiria kugoma au kukubali mechi. Ni mtu mmoja anayefikiria sana. Naamini anachokitaka, wanachotaka Young Africans ni bodi ya ligi iwajibishwe, aidha mwenyekiti na katibu wake waachie mamlaka au wawajibishwe, bila kuachia wao, wawajibishwe. Si umeelewa? Naamini ikitokea Young Africans mechi ikapangwa, hiki kinachoendelea kasi, kinachoendelea TFF, Yanga watapeleka timu uwanjani, trust me. Ila sasa wanaweza wakafanyia surprise kubwa sana Simba Sports Club, liweke akilini hilo.
Kwa kuwachapa magoli au kwa kuwafanya?
Wanaweza wakasema hawaendi uwanjani, sawa. Mwisho wa siku Young Africans wakafika uwanjani.
Sasa si unatoa asili hapo?
Hapana, mimi naongea kama mchambuzi tu, siko kwenye masuala ya kutoa siri, naongea kwa mtazamo wangu kwamba hata Simba wakae wakiwa wana akili kichwani kwamba huenda Young Africans kuna mtego ametutegea,
Nao wakasema hatuchezi, wakaendelea kusema hatuchezi.
hatuchezi. Sasa hapo
Kwa hiyo Simba wakajirei,
yes, Simba wakadelea kwamba yes, Young Africans hawachezi.
Lakini tambua Simba mpaka sasa hivi chini ya nyuma yao kuna watu ambao ni wakubwa wenye mamlaka ya soka.
Wako wanawasukuma, wanaoelekeza, na ndio maana ukisikiliza zile kauli za Ahmed Ally kabla ya tukio yani kwa mfano jana, mechi ya jana kati ya Mashujaa na Simba, Ahmed Ally kabla ya saa 10 mechi, kabla ya mechi alizungumza na waandishi wa habari kwamba leo jua litazama na mtatumia taa zenu sawa kumulika uwanjani, ni lazima tushinde. Alisema hiyo kauli, na kweli kilichotokea, dakika zimemalizika, zimeongezwa dakika 15, bado dakika 1, dakika 16 inatokea ile penalty.
Labda nikwambie kitu kimoja ndugu mwandishi usichokijua. Moja ya timu ambazo kubwa zimepata matokeo magumu sana msimu huu japo zinashinda ni baadhi ya nguvu za waamuzi ni Simba Sports Club. Na kuna wakati mwingine naamini viongozi wa Simba kinachoendelea nje ya uwanja wanakuwa wanakijua. Na ndio maana hata marefari, nimekupa mfano mdogo. Kayombo ndo refari aliochezesha mechi nyingi za Simba, mechi 6 msimu huu.
Mechi 4 kavurunda.
Yes, ndani ya mechi 4. Hizo mechi 4, sawa? 4 zote Simba anashinda kwa ushindi wa penalti. Na nakukumbusha kuna kitu umekisahau. Kuna mechi moja ilisha Simba 2-2 na Coastal Union. Sio unaikumbuka mechi?
Naikumbuka.
Alimaliza mpira Coast wakiwa wamevuka katikati ya mstari. Sawa? Wanaenda kumtafuta mpinzani wamfunge. Refari Kayombo alimaliza mpira. Nadhani umelisahau hilo. Na kukumbusha tu, ukirejea nyuma utaona hicho kitu ninachokwambia. Coastal Union na Simba alimaliza mechi 2-2. Coast akiwa anaenda kuweka goli la tatu. Refari Kayombo alimaliza mpira. Sawa. Kwa hiyo inaashiria kwamba naanza kuamini maana neno ubaya ubwela.
Ubaya Ubaya ubwela.
Ubwela. Naanza kuamini neno lao kwa sababu kadri siku zinapozidi kwenda na kuangalia Simba mechi zake, naangalia gepo alioachana na Yanga anapolitafuta kurecover, ndo nagundua maana ya neno ubaya ubwela.